Ni sawa, lakini mimi sasa hivi nina matatizo, na matatizo haya yamesababisha mjukuu wako. Yaani mjukuu wako anaenda kumanganuka manganuka, anaenda kuchukua hazina ya watu, anaenda kufanya mambo ya kijinga, yaani kwa manufaa yake yeye. Alafu nakuomba wewe unakataa kunipa hiyo hazina, si ndio? Inamaanisha kwamba wewe na mjukuu wako ni kitu kimoja, si ndio? Ulimtuma mjukuu wako aende akafanye lile jambo.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Kiongozi wetu mpendwa, director mkubwa, tuzo 5 mkononi mwako, nominated 25. Mimi nafikiri ungekubaliana tu na sisi juu ya wazo letu tuliloleta la kumleta mganga humu ndani, kwa sababu huyo producer unayempigia wewe simu, huo umekuwa kama mchezo wake. Mara anawasha huo, mara anazima huo, anawasha anazima, anawasha anazima. Sasa tunakosa namna ya kufanya. Sasa wewe tukubalie tu tumlete huyo mganga ili aje apige kazi hapa, sisi tuondokane na haya matatizo, turudi nyumbani kwetu. Labda nikutoe wasiwasi kuhusiana na huyo mtaalamu ambaye mimi nataka nikuletee hapa. Sio mtaalamu wa mchezo mchezo jamani. Yaani msiwe na wasiwasi pengine kwamba labda tukimleta hapa sijui atafanya ujinga ujinga. Huyo mimi namuaminia ni fundi. Yaani fundi la mafundi. Niwape story kidogo kuhusiana na huyu mtu. Siku moja hawa watu walikuwa wanatoka Sumbawanga kuja huku huku Dar es Salaam kwa ajili ya kutibia. Wakati wako kwenye gari kwenye stori zao za kawaida, wakataka kuoneshana umwamba. Kila mganga akijifanya kwamba yeye ni mwamba zaidi ya mwenzake. Walikuwa watatu. Mganga wa kwanza yule akasema, ngojeni niwaonyeshe kwa uthibitisho kwamba mimi ni mwamba. Yule mganga akaliamuru gari litembee kichwa chini miguu juu. Na kweli gari liliitikia likafanya hivyo. Kwa barabara nzima ile gari likawa linatembea tairi juu, huku kwenye bodi huku ndo kunatembea chini. Wametembea kwa muda kidogo, akaambiwa sawa, tumekuamini wewe ni noma. Liweke gari sawa, akaliweka sawa lile gari. Lakini wa pili akasema, kufanya hivyo tu haiwezi katufanya sisi tukaamini kwamba wewe ni mkali. Kwa mfano, mimi na mimi pia naweza nikafanya kitu ambacho nyie wote hapa hamwezi kukifanya. Akaambiwa sawa, twende kazi. Yule mganga wa pili alichokifanya, lile gari lile lile aliliamuru lipae kama ndege. Unaambiwa gari limetoka kama hapa mpaka karibu na uwanja wa Taifa kule, linatembea tu hivi kama ndege. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa yule watatu akawa ametulia tu, hasemi chochote. Wenzake wakamwambia, haya, tushaonyesha sisi ufundi wetu na wewe onyesha ufundi wako tujue kama kweli wewe ni mtaalamu. Yeye akawa ametulia tu hivi kama bwege, hasemi na mtu, hacheki na wowote. Basi akatoka safari yao. Wakati wako njiani, yeye wale wenzake wakawa wanamcheka, huyu hajui kitu, hajui kitu, hajui kitu, hajui kitu. Yeye amenyamaza tu. Wakatoka zao huko kote huko, wakatembea wakatembea. Walipofika karibu na stendi pale Ubungo pale. Wafika stendi tuseme, sio walikuwa wamekaribia. Washafika kabisa stendi Ubungo pale. Zamani kipindi hicho stendi ilikuwa Ubungo. Sio Mbezi pale kwa Magufuli kama sasa hivi. Ilikuwa Ubungo pale. Gari imefika pale, imeingia zake Ubungo pale. Wanajiandaa, kila mtu anashika mabega yake ili ashuke. Yule mganga ambaye alikuwa hajafanya chochote, unajua alifanya nini? Alisema upya. Unaambiwa lile gari likajirudi, sio limerudi vipi? Watu wanashangaa tu, wanaanza safari upya Sumbawanga. Sasa kwa hili ambalo amelifanya yule bwana, mimi naamini kabisa hawezi kushindwa na kitu kidogo kama hiki kiumbe. Tunaelewana vizuri?
Kwa hiyo nyie hebu niaminini, fanyeni jambo, tumlete huyo mtu afanye hii kazi, tuondoke majumbani kwetu.
We bwana we, mbona umetia chumvi nyingi jamani, umechanganya na sukari. Jamani, binadamu ni waongo. Haya, endelea.
Nimewaita hapa mabeshte yangu kwa sababu kuna kitu nataka tujadili, kwa sababu Lulu tangu aondoke home hamna mrejesho wote ambao kama alivyokuwa ameahidi hapo mwanzo. Sasa sijui tunafanya aje.
Ah, yaani nahisi nyote hamjachanganyikiwa. Mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa. Kwa sababu huyu Lulu tangia kaondoka, hiyo simu yake kila nikipiga inakata. Yaani mimi nahisi kwanza katu block. Ameshaenda huko amejipata sijui, yani nashindwa hata kumuelewa.
Mashoga zangu, hebu acheni pressure. Hapo Sheraton mimi napajua. Kuna pabu yangu hapo mpo Afrika naendaga kujirusha. Sijui mnanielewa? Kama mnavyojua sehemu ya msiba watu hawapotei, na sawa sawa tu sehemu ambako wanakaa wasanii hatuwezi kupotea. Tutaulizia tutafika. Hivi shoga yangu nyinyi hamtaki kwenda huko shoga yangu kujirusha? Udugu, kuna madirector, kuna maeditor. Tukifika pale shoga yangu tunajirusha na wote. Hakuna kumwacha mtu, tunabaruza kote kote kama mbwa. Au hutaki kuamini character? Kwa kweli mimi hapana. Yaani na jambo langu. Mimi najua Lulu yupo kule shoga yetu hawezi kutukataa. Hata kama simu apokee, akituona tu kampani yake tumefika, wanyabia wenzake. Ah, wewe kama unavyojua mashtiti yetu alivyokuwa. Atukatai kambini? Sijui, lakini tutafika. Na jambo letu litaenda kama kawaida.
Shoga yangu, basi mimi nimekuelewa sana. Hiyo kesho hapa tujiandae ni mapema twendeni. Ila wewe pia nakusisitizia. Hiyo kesho basi hakikisha unapendeza. Maana kila siku staili moja. Mimi mpaka tena kushangaa.
Huyo tena mama kanisani Church of God na yeye God of Church ni yeye. Kuimba mapambio, Baba Yesu alikuja nyuma huyo. Kupendeza wapi na wapi? Utaniambia hiyo kesho itakavyokuwa. Kama Sabato.
Kwa hiyo mnataka kusema aje kwamba sisi tukienda huko nyewe wenzangu hamko sawa nami, mnakuwa mnafuata mabwana au masponsa, si ndio?
Wewe, mimi siwezi kuziacha ndoto zangu naziona zinaenda kwenye maji. Na sio tu masponsa. Mimi na date na wote. Yaani nimefuata vyote, nimefuata sanaa, nimefuata masponsa, nimefuata mababa, nimefuata madirector, nimefuata maeditor, wote na baruza, simwachi mtu yoyote. Umenikata na upenda wewe. We dada we, unaonekana kwenye TV wewe ndio sterling wa movie, amna shogangu upendi.
Shoga yangu, huyu Pina mimi namuona hata tutowezana. Tutajua kwa tutakapofika.
Shedafa, mi sio kuwa siko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe kabisa, na tunahitaji msaada humu ndani, lakini unapaswa kutambua kuwa Sumbawanga ni mbali sana. Hivi mganga mtoe Sumbawanga mlete hapa Dar es Salaam, kweli tutafanikiwa katika hili? Labda ungeangalia njia nyingine.
Unajua bwana kiongozi, upo sahihi sawa, lakini bwana Shedafa, wewe si ulisema una waganga wengi, kila mkoa una mganga wake, kila mkoa una mganga wako. Inaonekana na wewe ni mwanga mlogi. Sasa unaonaje ukamtafuta mganga mwingine ambaye yupo karibu karibu, tuachane na huko Sumbawanga, sijui Mpui, sijui wapi huko, achana nako, tudili na hapa karibu karibu. Basi fanya umkoro hata mmoja, ili mradi tupate msaada bwana.
Basi sawa. Kama huko Sumbawanga nyie mmeona mbali, mimi nina chuma kingine. Huyo ni mwamba fundi Digala. Hata hili jina langu mimi la Udigala nimelichukua kwake baada ya kuiona na kuikubali kazi yake anayoifanya. Na nikwambie ukweli, huyo jamaa anaogopeka. Hebu jaribu kuimagine kama Yanga tu walishindwa kuingiza timu uwanjani kwa ajili ya yule mzee. Wewe unafikiri huyo ni mtu mdogo? Hebu ngoja nikupe kidogo historia yake.
We bwana we, hatutaki hadithi za Abunuwasi hapa. Sisi sio pwagu na pwaguzi, unataka tupige tena mpigo mwingine. Umezidi bwana we. Ala.
Umeshtuka eh?
Tumechoka.
Sawa. Sasa utaratibu ni ule ule. Ipatikane pesa, atumiwe, aje.
Jamani, nishasema mimi najitolea, nitaituma hiyo pesa. Kwani pesa yenyewe ni shingapi ambayo igharimu uhai wetu? Kikubwa tu tuwe wazima. Lakini ninachojiuliza, tunawezaje kutuma pesa wakati simu zenyewe hazitoki?
Naomba nikufute kidogo. Wewe una kitu, utafika mbali. Una kitu. Sasa nikutoe wasiwasi. Wewe hiyo hela tuitume. Tunapopiga piga hivi simu inakuwa haitoki, itakuwa ni masuala tu ya kimtandao. Kidogo hayajakaa sawa. Ila akishaiona pesa atatutafuta mwenyewe. Kwa sababu ile ni mganga, anaweza tukuona. Tunaelewana? Haya, andika nikutajie namba hapo ili ufanye muamala.
Sawa, nitajie namba.
06 21 44 05 09.
Ama kweli unapenda waganga wewe. Hadi umekalili namba zao. Ina maana hadi wasumba wangu umekalili.
Nihitaje?
Achana nayo.
Haya. Tuma mama.
Imekubali.
Umekubali eh? Basi tusikilizieni majibu.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Wewe ushawahi kukaa msibani alafu ukasikia shuzi limejambo alafu huyo mtu alojambo mjue? Ushawahi kuona hilo?
Bado.
Mzee, hapa nilipo yani akili yangu yote imeharibika kabisa. Maji yameshafika shingoni. Mpaka nakufuata wewe, basi jua nina shida. Na hili tatizo amesababisha mjukuu wako. Kwa hiyo ili mjukuu wako nisimfanye kitu chochote kibaya, naomba wewe unisaidie.
Msaada gani huo unaohitaji kwangu mimi?
Ninachotaka mimi unisaidie, hiyo hazina ambayo uko nayo wewe inafanana kabisa na ile hazina ambayo ameichukua mjukuu wako na kwenda kuporwa. Kwa hiyo ili tulimalize hili jambo, ni wewe kuchukua hiyo hazina kunikabidhi mimi ili niende nikafikie pale, ili kile kiumbe kisije kikatoka. Kikitoka pale kuna maafa makubwa sana ambayo yatatokea.
Ni kweli hazina yenu inafanana na hazina yangu, lakini hazina hii ni ya manufaa yangu mimi peke yangu. Hivyo basi siwezi kuitoa hazina yangu kumpa mtu yoyote yule. Na hiyo biashara yenu mlioifanya ni ya wewe na Mgaya, mimi hainihusu.
Wewe una uhakika na hiyo namba unaopiga au?
Ni sahihi. Kwani jina limekuja nani?
Amadi Shedafa Mwakipesile.
Lakini atakuwa labda kabadilisha kitambulisho.
Hebu nitajie kwanza mimi hiyo namba.
Sawa.
Hebu nitajie kwanza mimi hiyo namba.
Sifuri nani, ushafika kwenye uwanja? 06 21 44 05 09. Piga baba.
Zungumza naye.
Halo.
Halo. Au sindile baba?
Anoga mane gwe.
Anoga, anoga, anoga.
Vi ucha.
Baba umeona muamala kidogo hapa?
Nimeuona umeingia.
Haya sasa, hapo tumekutumia huo muamala kidogo, kuna kazi hapa tumekwama kidogo hapa. Tunahitaji huduma yako baba.
Amwe kwa kazi hiyo niliyoiona ngumu. Lazima nije mwenyewe huko huko. Maana nikifanyia huku sijui kama itaweza kufanikisha hiyo.
Hapo sasa utajua wewe kama unatuma jini au unakuja wewe mwenyewe. Lakini sisi tumekwama hapa, tunataka tunini.
Kwa hiyo Molonda ni jelini huko.
Wewe mwambie aje leo leo.
Washirika wanasema uje leo leo.
Msiwe na wasiwasi. Hiyo kazi nishaichungulia mimi. Noja huko naja kuimaliza yose. Wala msiwe na wasiwasi. Nishachungulia huku nimeona yote yaliyokuwa natendeka huko.
Sawa sawa. Haya baba.
Sawa mbala nikuilika. Mimi nakuja leo li.
Sawa, sasa ukishafika unaweza ukatumia namba hii kwa sababu ile ya kwangu kidogo nikipiga hazitoki. Sasa sijajua kama kuingia zinaingia au vipi. Ila ukipiga namba hii hapa hii tutakuelekeza utafika baba.
Sawa, muwe makini maana sio nije huko notoela baadaye simu kuilika. Nataka nikifika huko mje mnipokee na nikipiga simu ipatikane. Maana sinajua mjini mimi ndo mara kwanza kuja huko.
Haya haya.
Nakuja, kila kitu kitakaa sawa tu. Wala msiwe na wasiwasi.
Haya. Haya. Kiongozi wangu, mimi sina kipengele kabisa kwenye mambo yangu. Labda vipengele mje navyo nyie wenyewe.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Mjomba, si uliona nilikuwa nazungumza na simu pale.
Snake House.
Ile simu imepigwa mjini na Shedafa. Nataka niende mjini.
He, mjomba, tunaenda wote.
Ambe mjomba, wewe unabaki hapa hapa. Kule natakiwa niende mimi peke yangu maana nauli yenyewe iliyotumwa ya mtu mmoja tu. Mjomba, hapa mimi natakiwa mimi niondoke. Wewe ubaki hapa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wengine. Sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Na unajua nikienda kule mimi ndo mara ya kwanza kufika, naenda kupanda lile treni walosemaga mwendo kasi ile sila nani yule Magufuli, sijui walosema Magufuli. Ehe, mjomba, ndo naenda kuiona. Yaani sijawahi kupanda hata siku moja. Sijui itakuwaje nikiingia kwenye hilo treni. Si nitakuwa nshamba mimi.
Yaani kama nakuona.
Ah, oe mjomba, acha hiyo. Sasa mjomba, tulia hapa, usiondoke. Mimi naenda narudi muda si mrefu, sawa?
Nimekuelewa.
Eona mjomba bala, kama unilika na mimi ndo napenda hivyo watu wa namna hiyo. Tutafanya kazi vizuri mpaka mwisho. Sawa mjomba?
Ni sawa, lakini mimi sasa hivi nina matatizo. Na matatizo haya yamesababisha mjukuu wako. Yaani mjukuu wako anaenda kumang'anuka mang'anuka, anaenda kuchukua hazina ya watu, anaenda kufanya mambo ya kijinga. Yaani kwa manufaa yake yeye. Alafu nakuomba wewe unakataa kunipa hiyo hazina, si ndio? Inamaanisha kwamba wewe na mjukuu wako ni kitu kimoja, si ndio? Ulimtuma mjukuu wako aende akafanye lile jambo.
Nisikilize vizuri sana Mbwela, mimi hazina hiyo siwezi kukupa, na mimi sitishwi na mtu yoyote. Mimi bendera chuma, mlingoti chuma.
Mzee Dibwimbwe, nakuheshimu sana. Tena sana, mpaka nimekuja kwako ujue nakuheshimu. Alafu pia bado mimi napenda wewe uishi. Tafadhali naomba basi nipe hiyo hazina.
Unavyotaka wewe na mimi hivyo hivyo ndivyo ninavyotaka. Mimi ndio mzee Dibwimbwi.
Siwezi kukupa.
Ah. Wewe nengeneka tu, manganuka tu. Huo uzee wako utakuja kuishia katika mikono yangu.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Snake house, snake house, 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 goodbye. Goodbye, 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 Bye, goodbye, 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 goodbye. Snake house, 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 snake house. Goodbye. Snake house, snake house, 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 snake house. Goodbye, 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 goodbye.